Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Bado tunaendelea katika silsila ya visa katika Al-Qur'an Al-Karim, na leo tunaishi katika kisa cha pili ndani ya Suratul Baqara, kisa cha ng'ombe, ambapo ndani yake ndio kulipatikana jina ya sura hii, Suratul Baqara, sura ya pili katika utaratibu wa kushukishwa kwa Al-Qur'an Al-Karim. Kisa hiki ni kama ilivyokuja katika Al-Qur'an Al-Karim, wa qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Kumbuka ewe Muhammad habari hizi na umma wako pale Musa alayhi salam alipowaambia watu wake chinjeni ng'ombe, na hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mumchinje ng'ombe yoyote yule. Sababu ya kutaka kuchinjwa ng'ombe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitaja, wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, ni kwamba kulitokea mauaji. Mauaji haya yakawa yanateka hisia kali katika Banu Israila, wakataka kujua nani aliyeua. Na mauaji haya yalitendeka chini ya kutaka kurithi. Kuna bwana mmoja alimuua mwenzake kwa sababu ya kutaka kurithi mali yake, mtu na ibn ammi yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa Qur'an anatueleza kwamba Banu Israila wakaja kwa Musa alayhi salam kwamba hebu tuambie huyu muuaji ni nani? Musa alayhi salam akawaambia, basi kama mwataka kujua nani muuaji, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaamrisheni antadhbahu baqara, kuchinja ng'ombe. Na hapa baqaratan imekuja kwa sigha ya nakira, kwa maana amri hii ilikuwa ni kutekelezwa tu mujarrad kwa kuchinjwa ng'ombe yoyote yule. Qalu atattakhiduna huzwa, lakini Banu Israila wakaanza kufanya istizai na kumwambia Musa, wewe unatufanyia istizai. Wakajisahau kwamba wao wanafanya istizai kwa kujadili sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi unatufanyia istizai wewe Musa? Sisi tunakuambia kuna mauaji yametendeka, tutaka kujua muuaji, unatuambia kuna ng'ombe. Kana kwamba katika akili zao wanajadili kuna mafungamano gani baina ya kuchinjwa ng'ombe na mauaji. Musa alayhi salam akajibu jibu zuri sana, qala a'udhu billahi an akuna min aljahilin, najilinda na Mwenyezi Mungu nisiwe miongoni mwa wajinga. Banu Israil wakaanza kuuliza maswali mengi sana, qalu du lana rabbaka yubayyin lana ma hiya, hebu mwambie Mola wako basi ni nani huyo ng'ombe. Musa alayhi salam akawajibu, qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun baina dhalika, si ng'ombe mzee sana wala bikra, wakati na kati ng'ombe huyu. Wasisitosheke na swali hili na jibu hili, qalu du lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, tuambie ni ng'ombe wa rangi gani? Musa alayhi salam akamwomba Mola wake akasema, qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra faqi'un launuha tasurru an-nadhirin, waambie kwamba ng'ombe mnayetakiwa basi ni wa manjano, lakini manjano iliyoiva khalis. Wasitosheke na hili, qalu du lana rabbaka yubayyin lana ma hiya inna al-baqara tashabaha alaina wa inna insha Allahu lamuhtadun. Wakasema, bwana, hebu tufafanulie zaidi, ng'ombe ametutatiza zaidi, nani ng'ombe huyu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza tena na kuambia kwamba basi huyu ni ng'ombe la dhalulun tuthiru al-ard wala tasqi al-hab. Ilipokuja mwanzo la shiyata fiha, hana doa lolote. Lakini pia ng'ombe huyo ambaye nataka mchinje sasa awe hajatumika katika kulima na mengineyo kama hayo. Kwa maana haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila walipouliza maswali hawa watu akawatilia shida zaidi, yani akatashaddad juu yao zaidi, kwa sababu walikuwa na sifa ya ukaidi. Na hapa kuna funzo ndugu zangu Waislamu kwamba utiifu kwa sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unatakiwa uwe wa haraka pasi na kuijalia akili kwamba ni mahala pa kufikiria amri ama kujadili amri. Akili wadhifa yake kubwa ni kufahamu sheria basi.
Na baada ya kuifahamu sheria ni kuitekeleza. Na hivi ndivyo sifa ya mu'min, ndugu zangu. Wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alkhiratu min amrihim, haiwi kwa mu'min wa kiume wala wa kike pale Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wanapoamuru na kuamrisha na jambo, ukaupata Waislamu wana khiari juu ya jambo lile. Kwa mu'min hafai kujadili sheria. Leo twaona hii sifa ya Banu Israila imetasarrab mpaka katika vazi la ilmania, secularism. Secularism in its essence detached religion from the sphere of life, wabitali kutenganisha dini na siasa. Ma maana dhalik? Maana yake ni kwamba si kujadili tu sheria za Mwenyezi Mungu, ni kuziepuka sheria za Mwenyezi Mungu, kuzitenga mbali sheria za Mwenyezi Mungu, na kwamba hazina nafasi katika maisha yetu. Kwa hivyo Banu Israila walijadili sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ilmania iko mbali zaidi kuzitenga sheria za Mwenyezi Mungu, maamrisho ya Mwenyezi Mungu, wabitali wanadamu kurelocate ile sovereignty ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo funzo la kwanza hapa tunapata kwamba Banu Israila walikuwa na sifa ya kukaidi na kujadili sheria, na hili jambo Mwenyezi Mungu hakuliridhika, ndio walipo bishana katika utekelezwaji wa sheria kama hizi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akafanyia uzito zaidi. Vile vile ndugu zangu, tutakapobishana katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu, tutakapobishana katika kujifunga na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, basi tutajivikisha sisi zaidi. Leo ndugu zangu, tunaishi miaka 105 hatuna khalifa wa Kiislamu ambaye Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam alimsifu kuwa ni al-Imamu Junna. Lakini unavyoangalia Waislamu leo nkana kwamba huyu kiongozi hana nafasi yoyote katika sheria, wala si faradhi kama kumsimamisha kiongozi, bali watu wamepuza na kuijadili na kuidharau sheria, au pia kujadili na kuwakejeli na kukejeli ulinganizi wa kumleta kiongozi ambaye ni faradhi kumleta. Na tukaona maswahaba wakafanya mubadara, wakafanya haraka kumsimamisha kiongozi, kumchagua kiongozi baada tu ya mauti ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo ndugu zangu, ukaidi haufai sisi umma wa Kiislamu. Na lillahi alhamdu, Ramadhani inatuambia kwamba Waislamu wasiwe na ukaidi wa sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini sisi tuwe na ukaidi wa sheria hii? Sheria inatekelezeka, tunafunga mchana, usiku tunakula. Hii ni sheria nyepesi. Kwa hiyo funzo la kwanza ni funzo la kwamba tunatakana kuwa watiifu kwa haraka kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini funzo la pili insha Allah Ta'ala katika kisa hiki ni kwamba kila tunapojidhikisha katika kufuata sheria, tunajidhikisha katika mustawa wa maisha yetu. Hawa watu mwisho ilibidi wamtafute ng'ombe yule ambaye la shia tafiha, hana hata alama. Ng'ombe huyu waligharamika kwa kutafuta kwanza kwa muda mrefu, kisha kwa bei ghali zaidi. Lau wangelitekeleza pale pale Bakara, isingefika dhiki ile. Ndugu zangu, ukaidi wa sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatupambani tu na Mwenyezi Mungu, hatumpigi tu vita vya Mwenyezi Mungu, bali tunapambana na maisha ambayo Mwenyezi Mungu huyadhikisha kwa sababu ya sisi kuwa na mioyo migumu ya kutekeleza sheria za Mwenyezi Mungu. Na haya tunayaona ndugu zangu, leo dunia inaishi mizozo juu ya mizozo, si mizozo ya kiuchumi, si mizozo ya kijamii, si migogoro katika masuala ya kisiasa. Maisha ni magumu kwa wasio Waislamu mpaka kwa sisi Waislamu. Hii ina maana gani? Ina maana leo tumefika daraja ya kukaidi amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo angalia tija iliyopatikana kwa kukaidi amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kama tulivyoitikia Ramadhani kuifunga kwa haraka, basi pia kisa hiki kinamaanisha kwamba tufanye haraka katika kutii sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.